Alfaida rabi'a, faida ya nne tunaitoa kwa mwanachuoni anaitwa kwa jina al-alim al-imam al-allama Muhammad al-Amin al-Shinqiti, Muhammad al-Amin ibn al-Mukhtar al-Shinqiti rahmatullahi ta'ala alayhi. Mwanachuoni huyu tushawahi kuwatajia kule nyuma mukhtasari wa sira yake. Kana min kibari al-ulama min Mauritania, katika mji wa Mauritania, kule Mauritania kule, mji ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuneemesha kwa ilmu na manzila na wanazuoni wengi, hasa wakati ule mpaka wanazuoni wanauita mji ule wa Mauritania baladu milion hafidh au milion au alf hafidh au milion hafidh, baladu milion hafidh, ule mji wa Mauritania. Kwa hivyo ni mji ambao ulikuwa unajulikana kwa kathratu alhafadha, mahufadh walikuwa ni wengi wengi sana mji ule wa Mauritania, mpaka baadhi alikhwa walitoka mji katika balad miji ya Khalij, nafikiri mji wa Kuwait, walizuru ule mji wa Mauritania, hasa Shinqit, sio Mauritania yote, balad Shinqit. Shinqit alikotoka mwanachuoni huyu, kila anayetoka pale anaitwa Shinqiti, Ash-Shinqiti. Huyu ni katika kibari ulama waliotoka pale. Tamam. Kwa hivyo kana mudarrisan bil Jamia al-Islamiyya bil Madina wa mudarrisan bil Masjid an-Nabawi, alikuwa na halaka zake za tafsir pale katika Masjid an-Nabawi, na akatunga kitabu cha tafsir kinajulikana Adwa'ul Bayan. Adwa'u al-Bayan. Kabla tujawasomea Adwa'ul Bayan, tuwatajie kidogo kuhusu balad Shinqit kwa ufupi kabisa, ili mimbabi wanazuoni wanasema mimbabi tashhidh al-himam, mimbabi tashhidh al-himam, yani kutia morali ile himma. Kwa hivyo wale ikhwa waliozuru mji wa Shinqit kutoka Khalij waliingia katika baadhi ya misikiti kama miwili mitatu kule. Kitu ambacho walichokigundua, walisema kwamba waliona kwamba ma kan fi masajid, ma kan fi masahif fi almasjid, ikawa hakuna misahafu pale msikitini. Kwa hivyo msikiti wa kwanza, msikiti wa pili, wakaona jamaa hawa nafikiri hali zao ziko chini sana, hata misahafu pia ni shida. Kwa hivyo baada ya swala wakaamua kumfuata yule imam, wakamuita, wakamnongoneza, wakamwambia sisi tunaona hapa tumegundua hatuoni misahafu. Kwa hivyo tunaona kwamba pengine kuna shida, kwa hivyo tupeni anwani, tutawaletea misahafu kutoka kule kwa makontena, mtapata misahafu hapa. Basi yule imam mashallah tabassam yule imam, wakasema hapa watu hawasomi Qur'ani kwa misahafu, liannaha fi qulubihim, misahafu iko katika mioyo yao. Kwa hivyo wewe ukishika msahafu pale msikitini hivi namna hii, jamaa wanakuja na wastajabia, anta lesh ma hafadhta alquran, mbona hujahifadhi Qur'an, lesh tahmil mushaf? Kwa hivyo ni jambo la ajabu kwamba umefungua msahafu msikitini, ma fi masahif, almasahif fi qulubihim yamshuna ma'aha kabiran kana au saghira, mkubwa mdogo yoyote. Kwa hivyo suala la kuhifadhi msahafu kule ni suala la kawaida, si jambo la ajabu. Pengine kwetu huko mashallah ndio yusharu ilayhi bilbunan, huyu mashallah hafidh, huyu mashallah hafidh, lakini kule balad Shinqit khasatan fi tilka alayam jambo la kawaida, jambo la kawaida. Na kwa hivyo Qur'ani hii ondoa ni jambo la kawaida kabisa, hakuna jipya kule wakati ule. Kwa hivyo sasa watu wanashughulika, wanashindana katika hifdhi na ulum zingine, wanahifadhi kama ni Sahih al-Bukhari, kama ni mutun ilmiya, kama ni Alfiyat ibn Malik, kama ni nini, kama ni nini. Kwa hivyo mashindano yako huko. Masala ya hifdhi al-Quran haya yashakatwa kabisa, yamemalizwa haya. Tuko pamoja ikhwan? Mpaka mwalimu wangu siku nyingine ananiambia, ahad al-mashayikh ambaye zara hadhihi al-balad rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema mpaka inafika wakati, ilifika wakati katika mji ule, sidhani kama iko tena, Allahu a'lam, lakini ilifika wakati kwamba vijana wote tunaotajia ikhwan, kama nilivyowaambia, min babi tashhid alhimam, naam, wa bathi ruhi tanafus inda shabab. Kwa hivyo vijana, hasa vijana kule walikuwa wote mashallah, hadha hafidha al-Bukhari wa Muslim wa Alfiyat ibn Malik. Kwa hivyo inafika wakati mpaka inakuwa kwamba ni jambo la kawaida. Kwa hivyo ilifika wakati kwamba ikiwa kijana ataka kumoa binti, akienda kuposa, basi yule kijana katika wakati wa kuleta uposi sasa akikaa pale, halafu wale wazazi, babake yule mke sasa yuko pale, ndiye amekuja kupokea ule uposi, na kuna kama mlango au pazia, na binti amekaa kule nyuma ya pazia, yuko pale binti yule ambaye wewe umekuja kumposa.
Kwa hivyo yuko pale karibu yako. Kwa hivyo kwanza kuna ulizwa maswali. Qur'ani mara nyingi haiulizwi, maana inajulikana kwamba mahfudh, walillahi alhamd. Sasa wanashika zile ulum. Kwa hivyo mara nyingi wanashika, mathalan utafunguliwa matan ya Alfiyat ibn Malik. Alfiyat ibn Malik. Sasa yule baba atakuuliza. Baba akiwa yeye ni hafidh ile Alfia atakufungulia pale. Kalamuna lafdhun mufidun kastaqim. Haya, maliza. Sasa yule binti umtakaye yuko pale na yeye amehifadhi ile Alfia. Anakusikiliza sasa. Haya, tupe vitu. Kalamuna lafdh, umeambiwa sio umekuja kuposa? Haya. Kalamuna lafdhun mufidun kastaqim. Sasa wewe utaendelea. Wasmun wa fi'lun wa harful kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'am bil jarri wat tanwini wan nida wa al wa musnadin lil ismi tamyizun hasal bita fa'alta wa atat wa yaf'ali wa nun qbilanna fi'lun yanjali. Yule binti asikiliza. Ukija ukiteleza ukikwama tu pale unaangaliwa hivi, pointi zishapungua. Zishapungua zile pointi. Swali lingine na swali lingine, kisha ukimaliza aulizwe yule binti, haya vipi? Umesikia hifdhi iko vipi? Sawa? Akisema sawa sawa. Akisema hamna hifdhi wenda zako. Tumefahamiana vizuri ikhwan? Na sisi pia tujaribu mabinti zetu angalau basi ile 40 Nawawia. Ile 40 anayekuja pale, umehifadhi 40 Nawawia? Ndio nini hiyo? Kula hivi viazi viazi hapa na hizi sambusa uende zako. Naam. Ikiwa nikupe binti yangu wewe hata 40 Nawawia hujui. كيف أعطيك بنتي؟ كيف أعطيك بنتي؟ تمام يا إخوان؟ نعم. Kwa hivyo tukianza mwamko kama huu, jamaa nafikiri wataanza kuchangamka kidogo vijana. Naam. Na kama hajahifadhi basi apewe taarifa kabisa. Haya, ukija ukileta uposi ujue utafanywa test ya 40 Nawawi.